Shalom mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi ni Yaliyojiri Ndani ya Mwili wa Kristo kuanzia Jumapili ya tarehe 10 hadi Jumamosi ya tarehe 16, nikikusomea taarifa, masomo, nukuu na shuhuda za wana wa Mungu na watumishi wa Mungu mbalimbali katika jarida la Sonship Spirit kutoka kwenye madhabahu ya Pete ya Muhuri International Ministries, Soteria Family na kurasa za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na Facebook. Lakini pia leo tutaendelea na filamu pamoja na michezo katika kipengele cha Roho wa Neema, Vipawa na Ugunduzi. Jina langu ni Mary Kopwe. Tunayo nukuu kutoka Pete ya Muhuri Mwanza inayosema, utajiri wa karama, vipawa, huduma na neema mbalimbali ndio unaotupatia mamlaka ya kuhukumu na kuhuisha ulimwengu. Yohana 5:22. Lakini pia tunayo nukuu kutoka Pete ya Muhuri Arusha, nayo inasema, utii kwa sauti ya Roho Mtakatifu, neno la Mungu, ndiko kutuwezesha kutembea katika karama ya neno la hekima. Mithali 24 mstari wa 3. Lakini pia tunayo nukuu kutoka House of Word and Faith inayosema, karama ya ishara ya kunena kwa lugha ni lugha ya ushirika kati ya Mungu Baba na sisi wana. Tunao ushuhuda ambao shuhuda na shuhuda za Bwana ni urithi wetu na kwa vizazi vyetu. Zaburi ya 119 111. Ushuhuda nao unasema, naomba nimshuhudie Bwana na mfalme wangu Kristo Yesu mbele ya taifa lake na kwa watu wote, namna nilivyoanza kunena kwa lugha, ambayo ni mojawapo ya utajiri wa karama za Roho Mtakatifu ambazo Mungu Baba ametupatia sisi wana na urithi wa Mungu ndani ya ufalme wake. Ikiwa tayari nipo ndani ya taifa la Bwana, Pete ya Muhuri, Hagai 2:23, tukiwa tunaendelea kujifunza habari za kunena kwa lugha. Hiyo wiki Roho Mtakatifu alikuwa anaendelea kunifunulia sana habari za kunena kwa lugha kupitia wana wa Mungu mbalimbali. Na ninakumbuka siku ya Jumapili ya wiki hiyo ambayo Roho Mtakatifu alikuwa ananifunulia sana habari za kunena kwa lugha baada ya ibada katika kusanyiko la pamoja, wana na urithi wa Mungu Baba yangu Mtume Wilbert Robert Malidadi aliniita madhabahuni na kunipa maagizo ya kuzunguka kanisa mara 20 huku nikiwa nimefungua mdomo kutamka neno lolote Roho Mtakatifu atakaloweka kinywani mwangu. Baada ya kupokea hayo maagizo na kuanza kuzunguka kanisa, mzunguko wa kwanza sikuweza kutamka neno lolote mpaka mzunguko wa tatu nilipoanza kunena maneno ba ba ba. Na hapo ulimi ulianza kutamka matamshi bila ya mimi kuongoza. Kilikuwa ni kitendo kilichonifanya nijawe na furaha na kicheko wakati wote wa kuzunguka kanisa, kwani ilikuwa ni uthibitisho kwamba Roho Mtakatifu ni halisi kwangu, anayeweza kuzungumza na kuomba kupitia mimi. Baada ya kumaliza mizunguko yote 20, nilizidi kusema maneno mengi na niliendelea kusikia raha na furaha ndani yangu. Na ninakumbuka ufahamu wangu kabla ya kuelewa kuhusu kunena kwa lugha, nilikuwa ninajua kunena kwa lugha ni uongo, uzushi tu, na watu wanatunga maneno yasiyo na mpangilio. Japo nilijua ya kwamba huenda watu wachache sana kati ya wanaonena kwa lugha ndio wananena kweli na Roho Mtakatifu anasema kwa vinywa vyao. Na hii ilinipa ugumu katika ukuaji wangu katika Kristo Yesu, kwani kila nilipokuwa nikitamani kunena kwa lugha, ninaanza kufikiri nikiunga maneno na raba itaonekana nimenena. Ila kila nilipojaribu kufanya hivyo, kinywa changu kilikuwa kizito mno. Hivyo ilinichukua muda kukubali na kutii katika kweli ya Kristo na kuponywa ufahamu ili niweze kufurahia kunena kwa lugha. Mwisho, nikikumbuka pia namna nilivyoanza kuimba kwa Roho, ni moja kati ya vitu ninavyovifurahia sana na kujivunia Roho Mtakatifu. Baada ya Bwana kuachilia ufahamu wake ndani ya taifa la Bwana kuhusu kuimba kwa Roho, Roho Mtakatifu alikuwa ananipatia ala za muziki, melodies, ambapo nikifungua tu kinywa changu, kila tamshi ninalotoa kinywani linatoka na hiyo melody aliyonipatia.
Hakika ni jambo ambalo ninalifurahia sana mpaka leo katika Kristo Yesu. Huyu ni mwana wa Mungu, huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, Hagai 2:23, Dar es Salaam, Tanzania. Tunayo nukuu kutoka kwa mama wa mataifa Josephine Wilbert Robert Maridadi, inasema Injili ya Yesu Kristo ni maisha ya Mungu ndani yetu yenye kudhihirishwa katika damu na nyama kwa kupitia Roho Mtakatifu ndani yetu. Lakini pia tunayo nukuu ya Je Wajua kutoka kwa mtumishi wa Mungu Apostle Wilbert Robert Maridadi, nayo inasema, Je wajua jangwani ni mahali pa mfinyanzi kuiumba picha yake katika damu na nyama, ndiyo mahali pa mfinyanzi kupata maji na udongo. Tunayo nukuu kutoka kwa Evangelist George Macha, nayo inasema Injili ya Yesu Kristo ni ujumbe unaotangaza uhuru popote na kwa mtu yeyote anapousikia, kwa sababu Injili ya Kristo Yesu inafunua moyo wa Mungu unaotamani kuwaweka huru wanadamu na uumbaji wote ndani ya Kristo. Kipengele kifuatacho ni kutoka katika kurasa za mitandao ya kijamii, lakini kabla hatujaingia kusoma nukuu na masomo mbalimbali katika kurasa hizo, tupate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu.
Umekuwa ukitafuta suluhisho la usafi nyumbani kwako? Umekuwa ukitafuta suluhisho la usafi bila kupata mafanikio? Usijali. Royal Priest Cleaning Company tuko kwa ajili yako. Huduma zetu ni usafi maofisini, usafi majumbani na pia usafi katika eneo lako la biashara. Na pia usisite, usafi wetu ni wa uhakika na haraka sana. Moja kwa moja wasiliana nasi kupitia namba za simu, utapata usafi wa kisasa na kwa haraka zaidi. Karibu sana tukuhudumie.
Kurasa ya mitandao ya kijamii, mtandao wa Instagram, katika ukurasa wa mtumishi wa Mungu W Toza, tunayo nukuu inayosema, Mungu Baba hakufikiria juu ya familia yake pasipo Roho Mtakatifu. Tumezaliwa kwa Roho wake, tumebatizwa katika mwili wa Kristo kwa Roho huyo huyo, tumepakwa mafuta kwa Roho yeye yule, kwa Roho Mtakatifu Mungu ameijenga familia yake. Kutoka katika ukurasa wa Roho wa Neema na Madhabahu, mtumishi wa Mungu Nabii Tumikieli Nasari anao hili la kutuambia. Anasema, sisi ni madhabahu hai ya Mungu hapa duniani, ikiwa ni maana kwamba madhabahu sio kitu, mahali au mazingira fulani, bali Mungu ametuchagua sisi wanawe kuwa madhabahu yake. Mungu Baba kutufanya sisi kuwa madhabahu yake hapa duniani, ametufanya kuwa wa thamani kwa ajili yake mwenyewe. Tunapokwenda kumwakilisha na kumwasilisha Mungu Baba, iwe kuwaombea wagonjwa, kuhubiri Injili ya Yesu Kristo, kuwafufua wafu, hatufiki na kuanza kujenga madhabahu kwa vitu vya nje, bali tunamfunua Mungu na kuonyesha kuwa sisi ndo madhabahu hai ya Mungu Baba. Sisi wana ndani ya ufalme wa Mungu Baba hapa duniani ni mahali ambapo Mungu na nguvu zake, uweza wake na mamlaka yake yote yanakaa na kuishi milele. Isaya 9 mstari wa 6, Wakorinto wa kwanza 3:16, Danieli 4:3, Zaburi ya 132 13 hadi 14. Tunayo nukuu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Andrew Wommack, naye anasema, acha Kristo aishi kupitia wewe. Kristo kuishi maisha yake kupitia sisi ndipo ushindi ulipo, na sio sisi kuishi maisha kwa ajili ya Yesu, lakini Kristo kufunua maisha yake ndani yetu, na kwa hivyo kupata kuishi maisha ya kiungu ndani yetu kupitia Roho wake aishie ndani yetu. Kwa kushindwa kuelewa ufahamu huu hupelekea kuishi maisha ya kutumia nguvu zetu wenyewe kumtumainia. Wagalatia 2 mstari wa 20. Mpenzi mtazamaji, tupate matangazo mafupi, lakini tukirejea bado mazuri yanaendelea. Kaa nami.
Mara nyingine tena mwaka 2024 Aprili 26, mtoko wa uzinduzi wa vitabu ndani ya taifa la Pete ya Muhuri. Kitabu cha kwanza ni Maombi ndani ya Ufalme wa Mungu Kao la Raha, kilichoandikwa na Mtume Wilbert Robert Maridadi, na kitabu cha pili ni My New Home House of Grace, kilichoandikwa na Apostle Patson Justin Munanka. Usikose siku hii nzuri kabisa ya mtoko wa Muungano, ambapo tutashuhudia uzuri wa Roho Mtakatifu katika macho ya damu na nyama. Karibu sana Wa Mungu, na popote ulipo kuungana nasi katika uzinduzi huu, ninaamini utakuwa ni mtoko wa maajabu, mtoko wa aina yake. Karibu sana.
Sasa tuende katika kipengele cha Roho wa Neema, Vipawa na Ugunduzi. Tunao filamu inayoenda kwa jina ya The Pilgrim's Progress. Filamu hii ni safari ya utendi wa uaminifu ukizingatia maisha ya sasa katika karne ya 21. Kutana na kijana Christian ambaye anakutana na changamoto nyingi, majaribu na katika kila hatua anayopiga. Lakini mwisho kabisa kushinda kwa mwongozo thabiti akiwa njiani kuelekea katika mji uitwao Celestial. Hadithi hii ni ya mhujaji mwenye kiu, taraja na njaa yake ya kutaka kufika kwenye mji huo unaotamanika. Filamu hii imeandikwa na mwandishi aitwaye kwa jina la John Bunyan mwaka 1673. Christian anaanza safari yake kutoka katika mji wa maangamizi mpaka kufikia mji ule wa ahadi, lakini adui hakumwacha, kwani aliendelea kumwekea vikwazo na changamoto ili mradi tu akate tamaa ya kufika katika mji huo. Ni moja ya kitabu mahususi cha wakati wote, kwa mara ya kwanza kikiachiliwa mnamo mwaka 1678 na kurekodiwa kama filamu mnamo mwaka 2019 na kurushwa katika majumba ya sinema. Katika filamu hii, safiri pamoja na Christian katika safari yake hii ya kutafuta na kukutana na kweli, yaani Kristo. Katika filamu hii ungana na mhujaji huyu katika safari yake ya kupata pumziko. Waingiza sauti katika filamu hii ni Christine Getty ambaye ni anajulikana kama The Interpreter ndani ya filamu, John Ryan Davis ambaye anajulikana kama Evangelist katika filamu hii, Jonathan Keeble anajulikana kama The Faithful ndani ya filamu hii, David Thorpe ndio Christian ndani ya filamu hii na Lisa Roganam ni Prudence ndani ya filamu hii hii pamoja na waigizaji wengine wengi. Sasa tupate maoni kutoka kwa watazamaji wa filamu hii. Filamu hii imefunua maisha yetu kabla ya kuzaliwa ndani ya Kristo na baada ya kuzaliwa ndani ya Kristo. Imedhihirisha kuhusu safari ya wokovu kuwa ni ya mtu binafsi na sio kikundi. Na ni baada ya mhusika mkuu katika filamu hii Christian kupata kitabu cha maajabu na kuanza kukisoma kwa siri akiwa katika mji ule wa mateso. Alivyozidi kukisoma ndivyo alivyoona shauku juu ya mji huo wa ahadi. Akawa na mzigo wa kiu na shauku, huku mke wake asimuelewe kabisa. Alifanya maamuzi magumu ya kuondoka na kuelekea huko, na ni wazi namna ambavyo shetani hapendi wana wa Mungu kupokea maarifa haya, kwani alikutana na vikwazo mbalimbali. Maamuzi yale yalikuwa na changamoto kadhaa, lakini alifanikiwa kufika, na baada ya kufika, barua ilimfikia mkewe huyo na kumjulisha juu ya safari yake ya mafanikio ndani ya wokovu kupitia Yesu Kristo. Huyu ni mwana wa Mungu kutoka katika taifa la Pete ya Muhuri ambaye ni mmoja ya watu waliotizama filamu hii. Hivyo na mimi ni kuzidi kukusisitiza mpenzi mtazamaji na mwana wa Mungu kuifuatilia filamu hii, kwani hakika utajifunza kupitia filamu hii kuhusu safari nzima ya wokovu wa mwana wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Katika michezo, ratiba ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika imeshawekwa wazi, huku Simba Sports Club kumvaa Al Ahly, Yanga Young Africans kumvaa Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis pamoja na ASEC Mimosas, TP Mazembe akienda sambamba na Petro de Luanda. Nini maoni yako juu ya ratiba hii? Ni nani anayeenda katika hatua ya fainali? Tutumie comments zako kwa njia ya video au maandishi ili tuweze kupata kufahamu una yapi ya kusema wewe mwana wa Mungu kuhusiana na ratiba hii. Kibonzo. Leo tunakwenda kuangalia na kuangazia moja ya majina ya Mungu, na jina hili ni Elohim.
Maana ya jina hili ni Mungu katika ukuu na ukamilifu wake, Utatu Mtakatifu. Na tunaliona jina hili kutoka katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Jina hili limetokea mara 2500 katika Biblia. Kutoka katika kurasa za kitabu cha Mwanzo hadi mtiririko wa tungo za Zaburi, jina hili linaonekana. Jina Elohim limetoholewa kutoka katika mzizi wa lugha ya Kiebrania, El ikimaanisha Mungu. Hivyo jina hili humfunua na kumweka wazi Mungu, huweka pia wazi mamlaka, nguvu na uungu wake. Jina hili lipo katika wingi, yaani Utatu Mtakatifu, lakini likiweka mkazo zaidi katika ukuu wa Mungu huyu tunayemwamini. Maana halisi ya jina hili pia hutegemea na maana katika context ya Biblia. Katika Zaburi ya 82 mstari wa kwanza, jina hili pia hudhihirisha kwamba Mungu kuanzia Agano la Kale alikuwa sehemu ya kusanyiko lake ambao nao amewafanya miungu kwa asili. Jina hili lipo katika wingi. Kwa mfano wa Kiingereza neno katika wingi tunaongeza neno s au es, lakini kwa lugha ya Kiebrania wingi tunaongeza herufi im. Jina hili huonyesha sifa mbalimbali za Mungu kupitia Genesis 1:1, kupitia Kutoka 20:1-3, kupitia Lawi 19:2, kupitia Hesabu 23:19, tukipitia pia Mwanzo 1:26, Zaburi 46:1, 82:1, 68:7. Kote huko tunaona kwamba jina hili huonyesha aliyebeba jina hili kwamba ni mbunifu na mwenye nguvu za uumbaji na mamlaka yake kama muumba wa vitu vyote ndani ya dunia na ulimwengu mzima. Na huu ndio mwisho wa kipindi cha Yaliyojiri ndani ya Sonship Spirit TV. Kupata nakala ya jarida lako la Sonship Spirit, usisite kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia kurasa za mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter at Pete ya Muhuri International Ministries. Kwa maoni, ushauri pamoja na mirejesho, wasiliana nasi kupitia namba za simu zilizoambatana na video hii. Lakini pia mwana wa Mungu, karibu upate kutangaza pamoja nasi. Kama una tangazo lolote, usisite kuwasiliana nasi kupitia namba za simu zilizoambatana na video hii. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu muda na wakati kama huu. Hivyo tukutane tena wiki ijayo. Ulikuwa nami msomaji wako Mary Kopwe, hadi wiki nyingine, kwa heri.